Tulifika mahali ambapo inashangaza sana. Kabla ya kipindi kile cha uchaguzi, nikawa nimeanza kufundisha upande wa haki. Nikasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote. Biblia haisemi kwamba Tanzanite inainua taifa, wala Biblia haisemi diamond inainua taifa, au pengine gold inainua taifa. Haisemi chochote katika hayo. Hakuna madini ambayo yametajwa na Mwenyezi Mungu kwamba yanainua taifa. Isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema kwamba righteousness exalts a nation. Ni haki ndio inainua taifa. Ziko nchi ambazo zina madini mengi pengine kuliko Tanzania. Nenda Kongo kule, hali ikoje? Kama ni masuala ya madini katika ardhi, Kongo wanayo mengi sana. Nenda kule Nigeria, kuna mafuta ambayo Tanzania hatujawahi kuyapata. Lakini hali ikoje? Ni kwa sababu madini yoyote au mafuta ni kwamba hayainui taifa, isipokuwa haki inainua taifa. Nikafundisha nikasema kwamba katika ule mtiririko, ile progression ya Mungu, jinsi Mungu ana ile sequential flow ya Mungu, katika sehemu yote ambapo kuna Mungu, iwe ni katika familia, iwe katika msikiti, iwe ni katika kanisa, iwe ni katika nchi, kokote, mkoa, wilaya, unashuka chini katika wizara, hivi na hivi, katika kokote kule, ile sequential flow ya Mungu, kama kuna Mungu katika eneo lile, ni kwamba kinachoanza ni haki. Haki inazaa amani, amani inazaa furaha. Ufalme wa Mungu ni hayo mambo matatu. Inapokuwepo haki inasababisha amani, inasababisha furaha. Sasa ikishakuwepo haki ikasababisha amani, ikasababisha furaha, ile nchi lazima iinuke. Kwa sababu gani? Uwezo wa watu kucreate mambo unaongezeka. Palipo na furaha pana Mungu. Nikafundisha haya mambo, watu wakasema tunamjua Bishop Mpemba, yeye ni mpinzani, yeye ni mpinzani. Yaani ukifundisha haki ilikuwa ni kwamba unaitwa mpinzani, kwa sababu kuna chama kile cha siasa cha Chadema, wao wakawa wanaongea sana mambo ya haki. Na kwa hivyo vyama vingine vikaona haki hii ni kama ni siasa, haki ni siasa ya Chadema. Na kwa hiyo hata ukifundisha haki unaonekana wewe ni mwana Chadema. Wale watu wa kanda ya Ziwa wanakumbuka mwaka 2010 nimeanza kufundisha kwa nguvu sana, kwa nguvu sana, kwa habari ya haki, kwa habari ya kumjua kiongozi ambaye ni chaguo la Mwenyezi Mungu. Watu wa kanda ya Ziwa wanafahamu. Sijaanza kufundisha juzi, nimeanza kufundisha miaka mingi imepita kwa habari ya haki, kwa sababu haki ndiyo inainua taifa. Wakati wote katika taifa ukishaondoa haki, amani haipo na hakuna furaha na hakuna nchi ile kuinuliwa juu. Kwa hiyo nikaitwa huyu ni mpinzani, kwa Bishop Mpemba ni mpinzani yule, tunamjuaga mpinzani. Mpaka wale watu wa kanda ya Ziwa wale watu wa kabila langu wale wakasema jamani, mpinzani huyo, mpinzani, mpinzani, kwa sababu nazungumza haki. Lakini Mungu si Nebukadreza. Mungu ametuletea rais wa awamu ya sita, mama rais huyu Samia Suluhu Hassan. Kwenye kinywa chake kwa muda huu mfupi amezungumza haki mara nyingi mno kuliko baadhi ya marais waliotangulia. Nimekuwepo tangu kipindi cha rais wa awamu ya kwanza, najua anachozungumza. Kwa mama huyu, mama rais, amezungumza kuhusu haki sana. Anasema sitaki watu wafanye wadhulumiwe, sitaki mapato ya dhuluma, sitaki watu wachezewe haki yao. Ameweka bayana, ameweka kinaga ubaga, kila mtu amesikia kama mama anataka haki katika nchi. Na si tu amezungumza, lakini vile vile amethibitisha kwa matendo yake kwamba anataka haki katika nchi. Ndio maana wengine sasa wametoa macho, hawaelewi kinachoendelea. Yaani wao nchi inapoingia kwenye haki wanaona kama vile shetani amekuja. Unajua mambo ya ajabu sana. Mungu anaitwa he is the righteous God. Na sio hivyo tu, he is the righteous judge. Ni Mungu mwenye haki na jaji au mwamuzi wa haki. Sasa wengi wanashangaa, hawajui kinachoendelea sasa, kwa sababu hawajazoea haki. Walizoea vitu vingine visivyoeleweka. Mama ameweka haki mbele hapo. Na mimi niseme hivi, huwezi ukaweka haki na ukatangaza haki na ukatenda matendo ya haki kama huna Mungu ndani yako.
Yaani kama fikira zako hazina Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huwezi ukashadadia haki. Niwaulize swali nyie ambao mlisema Bishop Mpemba ni mpinzani. Je, Mama Rais Samia na yeye ni Chadema? Usiondoke hapo, tulia unisikilize. Nchi yetu ikaingia katika hali ya umbea na unafiki. Yaani tukawa na wanafiki wengi katika nchi kuliko wakati mwingine wowote tangu Tanzania imekuwepo. Yaani mnafiki ni mtu ambaye anachokizungumza sicho kilicho katika moyo wake. Yaani moyo na kinywa vinapingana, lakini anaongea. Na kwa nini anafanya vile? Vitu viwili vikubwa nimeongea katika clip zangu. Anajaribu kutunza fame and finances. Nyie mlikuwa katika nafasi ya madaraka huko nyuma, mlishazungumza habari ya haki mpaka ikafika pointi mashehe na maaskofu hawawezi kuongea habari ya haki. Wamebakia tu kwenye amani. Tunawaambia no, Mungu anasema mambo ya Mungu haya yanaanzia haki, amani na furaha. Lakini hawazungumzi haki kwa sababu haki inaonekana ni ya chama cha upinzani. Sikiliza, haki ni ya Mwenyezi Mungu. Naondoka hewani nikihoji swali tena. Je, Rais Mama Samia Suluhu Hassan naye amekuwa Chadema? Mnihoji, mnijibu swali hilo, sio mnatoa macho. Tuache unafiki, tuache na umbea, tusimame katika haki na katika kweli. Ukisimama katika haki na kweli, haijalishi kuna nini, utakuta mbele umesoma katika line iliyo sahihi, maana line hiyo ndio line ya Mwenyezi Mungu. Bishop Mpemba akaya.